Na kama vile nilipokuwepo mara ya pili, vivyo hivyo sasa nisipokuwepo, nawaambia wazi wao waliotenda dhambi tangu hapo na wengine wote, ya kwamba nikija sitahurumia.
Bwana asifiwe. Akamwambia kwamba sichoki kuambia, na vile nimekuja usifurahie, usishangilie ukifikiria nimekuja kukubembeleza. Nimekuja kukuonya kama unatenda dhambi, uachane na dhambi, uweze kuokoka na kumtumikia Bwana katika utakatifu. Maana watu waliona Paulo wakafikiria amekuja sasa kuwabembeleza. Paulo akamwambia hakuna, kila wakati nikikuja nitakuwa wa kuwaonya ili muweze kuacha dhambi, ili muweze kubadilika, ili muweze kuwa watumishi ambao mnafaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila wakati walikuwa wanapenda dhambi. Kuna watu ambao wanapenda dhambi, kila wakati asipotenda dhambi akawi na amani. Wamependa pengine achukue mtu asengenye, afanye usharati, atanganye. Lakini Mungu akatuma Paulo ili akuje kuwakosoa na kuwakataza na kuwaonya.
Kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu, ambaye si dhaifu kwenu, bali ana uwezo ndani yenu.
Bwana asifiwe. Anasema mnatafuta Kristo ambaye ni mtakatifu na nyinyi wenyewe sio watakatifu. Mnataka mpokee Kristo akae ndani yenu vile anakaa ndani ya Paulo, lakini haiwezekani. Lazima utafute Kristo kama umewacha dhambi, na kama hujawacha dhambi unajisumbua bure, hautampokea, maana yeye ni mtakatifu na anaingia kwa watu ambao ni watakatifu, anakaa na watakatifu. Sasa ni vizuri kila mtu kujibadilisha leo na kuacha dhambi.
Maana alisulubishwa katika udhaifu, lakini anaishi kwa nguvu za Mungu. Maana sisi nasi tu dhaifu katika yeye, lakini tunaishi pamoja naye kwa uwezo wa Mungu alio wetu.
Wanasema kwamba alisulubishwa akawa dhaifu. Wakati Yesu alikuwa anasulubishwa ilikuwa aibu. Alipigwa mijeledi, alitemewa mate, alifanya kila tendo mbaya, akakuwa dhaifu sana. Lakini baada ya hiyo aliweza kufufuka na akafufuka na nguvu. Na sisi tumekuwa dhaifu katika mambo tofauti tofauti. Mimi nimekuwa dhaifu kwa hii, mwingine kwa hii, mwingine kwa hii. Katika maisha ya mwanadamu hakuna yule mtu ambaye ana udhaifu. Bwana asifiwe. Kila mtu ana udhaifu wake, huyu hii, huyu hii. Lakini Paulo akasema katika ile hali ya udhaifu tunaishi ndani ya Kristo, tunaishi na ile udhaifu kwa sababu ya Kristo ambaye ako ndani yetu na anatutia nguvu. Hata kama kuna udhaifu anatufunika, anatulinda, anatupigania. Kwa hivyo katika hali yote ambayo uko nayo, unaona kwamba imeleta udhaifu fulani katika maisha yako, Mungu ako pamoja na wewe na atakusaidia.
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu? Isipo
Wanasema ya kwamba mwenyewe ujijaribu. Haleluya. Mimi nimejijaribu na wewe. Haleluya. Mimi nimejaribu, ninaona kwamba naweza kuishi kwa imani bila pesa, bila nini na nini, nitaishi. Bila kupendwa na mtu nitaishi. Bila kupewa nini nitaishi. Nimejijaribu na wewe. Haleluya. Kuna mama hapo hajajaribu kuishi bila mume wake kila wakati, kucheka naye. Si hapo? Bwana asifiwe sana. Kuna mama hapa hajajaribu kujitegemea katika hali fulani kwa maisha yake. Haleluya. Kuna mtu ambaye hajajaribu kuona anaweza kusimama namna gani katika maisha yake. Lakini Paulo anasema alijijaribu, na anataka pia sisi tujijaribu katika maisha yetu kwa imani. Haleluya. Najua unaishia kwa yale unaona nyumbani, unaishia vile watu wanaongea, unaishia vile nini, unaishia vile Bwana anakupika kila siku, lakini Biblia inasema kwamba ujijaribu wewe. Je, ni mtu wa imani ama una imani? Kama uko na imani utashinda, kama una imani utashindwa. Endelea.
Isipokuwa mmekataliwa, lakini natumaini kama mtajua ya kuwa sisi hatukukataliwa.
Unafikiria kwamba Paulo akaambia watu mmekataliwa. Kuna watu ambao wamekataliwa na wanadamu wenzao. Sasa wakati wanaona wamekataliwa, wanafikiria Mungu amewakataa. Ambia mwenzako Mungu bado anakupenda.
Twamwomba Mungu msifanye lolote lililo baya, si kwamba sisi tuonekane tumekubaliwa.
Usifanye neno lolote lililo baya ati kwa sababu ya udhaifu wako, ati kwa sababu umekataliwa. Unajua shetani anaweza tumia watu kukataa ili mambo mabaya yaanze kuingia ndani yako, na ujikute umefanya kitu wrong, na hiyo kitu ikutenganisha na Mungu wako. Kwa hivyo jijaribu na usimame imara. Haleluya. Hata upitie magumu gani, kuwa mshindi. Bwana asifiwe. Upande wako simama ukuwe nani? Mshindi. Usiogope wala usitende dhambi kwa ajili ya watu. Bwana asifiwe. Unajua pepo ni mkora, anaweza tumia chochote kukujaribu wewe, ili unapojaribiwa uanze kuona kwamba hufai, uanze kuona hata mimi naweza fanya hii, wacha nifanye, kumbe ndio utakuwa umeanguka. Kwa hivyo kila mtu kuwa makini katika maisha yako, katika Ukristo wako.
Makini.
Bwana asifiwe. Katika maisha yako wewe binafsi kuwa makini sana. Haleluya. Mambo mengine unaona tu hii ni pepo. Hey, hili ni pepo. Na unajikawia tu unajifanya kama ulioni. Haleluya. Na unapiga magoti unaomba. Wakati unaomba unaambia Mungu, nipe imani. Ninajijaribu, je, naweza kaa bila pesa? Je, naweza kaa bila kupendwa? Je, naweza kaa bila rafiki? Naweza kaa bila mandugu? Yaani unajijaribu wewe mwenyewe.
Amen.
Ukule kile kidogo uko nacho, lakini unasimama imara. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia injili ya Paulo ama msikii?
Tunasikia.
Tuendelee.
Lakini ninyi mfanye lile lililo jema, tujapokuwa sisi tu kama waliokataliwa, maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli.
Tunaona wanasema kwamba sisi Wakristo tuko kama wale watu ambao tumekataliwa mahali fulani, lakini tusijaribu kutenda neno lililo mbaya ili tupendwe. Haleluya! Ili atuonekane tunafaa. Simama tu kwa msimamo wako, na Mungu atakutendea mambo ya ajabu. Kwanza baraka kwako zitakaa tu hivi. Haleluya! Kwa sababu wewe ni mtu wa imani. Bwana asifiwe. Mtu wa imani anashinda njaa, anafikiria atalala na watoto jioni njaa, saa 2 amepata chakula. Kwa sababu ya nini? Imani. Mtu wa imani anafikiria atasomesha kwa imani, anapata mfadhili mwenye roho ya utu, anamsaidia, anasomesha. Kwa hivyo ni vizuri kujijaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jaribu ya kwamba inawezekana ama haiwezekani. Haleluya. Bila pasta najaribu nimelipata, niko peke yangu, ninaweza omba nilishinde ama litanishinda. Nijaribu kule nyumbani. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata wewe mzee jijaribu, bila huyu mama naweza simamia boma ama siwezi. Haleluya. Mama jijaribu uone bila mzee naweza lipia yako mtoto school fees ama nikulilia mzee. Kila mtu jaribu vile unaweza kujijaribu katika hali yako ya wokovu. Na ile udhaifu wako hakuna mwenye ana. Nani ana udhaifu hapa? Nani ana udhaifu? Wewe una udhaifu, bwana wako hakupendi. Hapo kwa mpango ya kando. Wewe una udhaifu, una mbegu ya kupanda. Wewe una udhaifu, mashemeji zako wamekukataa. Kila mahali wakikaa ni kwako. Wewe una udhaifu, una kazi. Wewe una udhaifu, biashara ilifanya nini? Yaani kila mtu ana udhaifu wake. Wewe una udhaifu ya magonjwa. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana udhaifu. Hakuna mtu wa kujeurika katika chini ya dunia akisema kwamba yeye ni tosha. Tosha ni Mungu peke yake. Lakini kila mwanadamu ana udhaifu wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikae tu ndee, jijaribu uone, je, ninaweza kufanya nini kwa hii dunia? Na bila hii ninaweza ishi? Eh? Haleluya. Unajua wewe kama huna hata shilingi 10 unakaa tu umenuna nini? Asisikii nilikosa nini? Njia zangu zimefunga. Wewe jijaribu kuona hata bila pesa naweza ishi na Mungu wangu ama nitamwacha.
Amina.
Bwana asifiwe. Nimelala njaa jana, ninaweza kuheshimu Mungu wangu ama nitalia tu, mbona ameniwacha sina chakula.
Haleluya. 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 Tuendelee.
Bali kwa ajili ya kweli, maana twafurahi iwapo sisi tu dhaifu, nanyi mmekuwa hodari. Tena twaomba hili. Twaomba hili nalo kutimilika kwenu. Kwa sababu hiyo naandika haya nisipokuwepo, ili nikiwepo nisitumie ukali kwa kadri ya uwezo ule niliopewa na Bwana.
Bwana asifiwe sana. Anasema anatumia hii amri kufundisha watu kama hako kama hayuko, watu waendelee kujiamini. Watu waendelee kujua tumeokoka. Majaribu ikikuja waseme tumeokoka. Haleluya. Wakiwa wagonjwa wanasema nitapona.
Amina.
Yaani watu wakuwa na imani na wasimame imara. Wasiwe watu hivi hivi. Hebu jiangalie mahali umekaa kama uko hivi. Ona upepo inaenda tu na wewe hivi. Si ndio? Ukiona hiyo simama vile uko na usimame na Mungu. Na kila wakati umkumbuke Kristo katika maisha yako.
Amen.
Endelea.
Kwa kujenga wala si kwa kubomoa. Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mukae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nayo. Salimianeni kwa busu takatifu, watakatifu wote wawasalimu.
Alafu wanasema kwamba kaeni katika amani, si kwa kushindwa bali kwa kushinda.
Kushinda.
Na tuwe watu wa kusalimiana kwa amani. Salamia mwenzako, unaendeleaje? Wacha kumwambia ni jina. Bwana asifiwe.
Amina.